Baba usiku ananifunga kitambaa machoni na mdomoni, halafu mimi nakuwaga nimevaa nguo zote, alafu ananivua.
Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamtafuta mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Asumani kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wake ambaye ana miaka 7, huku mama yake mzazi akisema kwamba mtoto wake aliharibiwa kwa kubakwa pamoja na kulawitiwa na baba yake.
Kuku hapa alikuwa na kuku kama 23. Amewauza wote, amekimbia.
Mimi na miaka 7 nasoma la pili. Baba usiku ananifunga kitambaa machoni na mdomoni, halafu mimi nakuwaga nimevaa nguo zote, alafu ananivua, ananiingizia dudu lake kila usiku. Nilikuwa nalala na mdogo wangu, nilikuwaga nalalaga mwisho, yeye anaamkaga. Ananivua nguo zote, ananiingizia dudu lake. Nikikojoa hapa kunauma, alafu nikinya hapa kunauma. Nilimwambia mwalimu, aliniambia nisimwambie mtu yeyote, nikamwambia mwalimu. Mwalimu akamwita shangazi, shangazi akaniita akanikagua, alafu akaniambia nikachukue nguo zangu za shule na begi langu la shule nikae pale kwake ili nisiende kule tena. Baba usiku baba na mdogo wangu alafu na mimi. Mdogo wangu analala na baba, mimi nalala huku mwisho. Baba alikuwaga halali. Akimaliza ananiambia nisimwambie mtu, nikamwambia mwalimu.
Mama mzazi ambaye hakutaka kutaja jina lake amesema kwamba amekuwa akipokea vitisho kutoka kwa ndugu wa mume wake, huku akidai kwamba wanataka swala hilo waweze kulimaliza kinyumbani, jambo ambalo mama huyo amelikataa na kusema kwamba mtoto wake ameharibiwa, hivyo kuliomba jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro kuendelea na jitihada za kumtafuta baba wa mtoto huyu ambaye anatuhumiwa kufanya vitendo hivyo.
Leo 2018 nilibahatika kupata watoto watatu. 2025 niliachana na mume wangu. Alikuwa ana tabia kunipiga, hataki nijihusishe na wenzangu, hataki nifanye biashara yoyote na matumizi nyumbani yaache. Nikaamua kuforce kwenda kufanya kazi. Ndio hapo palipoanza manyanyaso ya kunipiga, kunitukana, hata akinikuta barabarani ananitukana, ananidhalilisha. Mwisho wa siku kuna mara ya mwisho kabisa alinipiga akavunja kioo cha kabati akataka kunichoma na kile kioo. Mtoto wangu akaja akamnyang'anya babake kile kioo. Ndio siku nikaondoka nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani nikaenda BAKWATA kwenda kuripoti. Kwa BAKWATA wakaniambia unataka nini? Mimi nikamwambia ninachotaka tu ni talaka yangu kwa sababu nimeshafanyaje, nimeshachoka manyanyaso yake, hajaanza leo, nishavumilia vya kutosha. Wakamuita akakataa kuja. Wakabidi wamuite shangazi yake. Shangazi akaja pale, alipokuja akaelezewa jinsi ilivyo, akaniuliza unataka nini? Nikamwambia mimi nataka talaka. Nikaandikiwa talaka yangu pale BAKWATA Korogwe. Nilipoandikiwa talaka pale, wale BAKWATA wakaniuliza umechuma nini na mume wako? Nikawatajia nilivyochuma navyo. Mwanaume alipoulizwa akakataa, akasema mimi sijachuma naye chochote. BAKWATA akaniambia basi nataka umpe na watoto wake wote. Mimi nilikataa, nikamwambia hapana, mimi watoto wangu nitakaa nao mwenyewe. Ila walinizuia. Shangazi akachukua watoto akaondoka nao. Akampelekea huyo mwanaume. Akachukua akaja nao Moshi. Mwezi wa 10 nilimuomba mtoto mmoja. Nikamwambia naomba mtoto huyo mdogo, lakini kama pia utapenda naomba unipe na huyo mwingine wa kike. Akaniambia huyu mkubwa wa kike sikupi kwa sababu anasoma. Wewe mchukue huyu ambaye hasomi. Kwa sababu mtoto wangu sitaki kwanza akae kijijini, alelewe mazingira ya kijijini. Sitaki. Sawa, mimi nikaja nikamchukua yule mtoto nikakaa nao watoto wangu ndani ya wiki 3, nikaa nawaangalia. Ila wakati naangalia hajai na mtoto wangu namkagua huyo wa kike, ila hajawahi kuingiliwa na babake. Nikaja nikaondoka.
Juzi Alhamisi ndo nilipigiwa simu na mwalimu mkuu. Akaniambia wewe ni mzazi wa Hadija? Nikamwambia ndio. Akaniambia na shida na wewe. Nikamwambia mwalimu mimi sipo, niko Tanga. Akaniambia nitakuonaje? Nikamwambia mimi sipo. Akaniambia basi mtoto wako, kwa nini unamwacha mtoto wako na baba? Nikamwambia nimemwacha babake, amewataka watoto wake nimempa. Akaniambia kwa nini umpe mtoto wa kiume watoto? Nikamwambia ni babao. Akasema sasa unachomfanyia mtoto, ameharibu mtoto. Unamjua kabisa babake ni mvuta bangi, si mnywa pombe. Nikamwambia mume wangu namjua, hajawahi kutumia hivyo vitu. Akaniambia basi ndio hivyo. Kama unajua kuchukua watoto njoo achukue watoto wako, wasikae na babao tena, kwa sababu mtoto wako huyo wa kike ameharibiwa. Nikamwambia mwalimu ameharibiwa na nini? Akaniambia wewe jua tu mtoto wako babake amemharibu. Nikaa sikuelewa, nikaa tu nalia, yani kwenye akili yangu tu nikajua kuna kitu ambacho kibaya amemfanyia mtoto. Nikaa nalia. Na shangazi yake na mtoto wangu akanipigia ambaye ni wifi yangu. Akanieleza kwamba mimi nimeitwa shule pale na namba mwalimu nimempa. Nilivyoitwa shule mtoto amekaguliwa, mtoto amekutwa ameingiliwa, na mtoto akiulizwa anasema ni babake ndo amemuingilia, amemfanyia hicho kitendo cha kikatili. Amemuingilia nyuma na mbele. Mimi nilivyoambiwa, mwalimu amesema alianza kumkagua wiki nzima, alikuwa anamkagua yule mtoto na kumuuliza maswali, alikuwa anampeleleza ndani ya wiki nzima. Anamkagua, anamueleza. Alipopata uthibitisho wa kumkagua na kumwona mtoto ameharibika, ndo alipomuita shangazi yake na mtoto wangu na kumueleza kile kitu, na akamwambia kwamba kule kwa babake asiende tena, huo unakaa naye mpaka mama yake atakapokuja kumchukua mtoto wake. Kwanza nilipomchukua pale shule, ndugu zake walikuja wakawa wanataka waende wakampime kwenye hospitali za watu binafsi. Mimi nikaa nakataa, ila waliforce, wakabidi wampeleke kule. Walipompeleka waliongea na daktari. Yule daktari aliongea naye aliondoka, shift yake iliisha. Tukamkuta daktari mwingine, daktari yule akaelezewa, akaenda kumkagua mtoto. Waliingia daktari wawili. Walimkagua mtoto wote, akatoa majibu ambayo yanafanana kwamba mtoto kweli ameingiliwa, na mtoto akihojiwa anasema ni baba amemfanyia hicho kitu. Tulivyotoka pale tena, japokuwa ameshajua ukweli, wakataka tena hii swali tuende likaishie nyumbani. Hapo mimi nikachukua uamuzi wa kwenda polisi. Nilipoenda polisi nilikuwa na wifi yangu. Tukaenda polisi, kalipoti pale, nikapewa karatasi, nikaenda Mawenzi, nikampima, nikaambiwa majibu atakuja kuchukua askari mwenyewe. Niache kule majibu. Jumatatu ilipofika, nikaambiwa nirudi Jumatatu aje apimwe mtoto, apimwe HIV. Jumatatu ilipofika, nikaenda nikampima mtoto HIV, nikaenda tena kule Central Police nikawaelezea, wakaniambia kwamba anayechukua majibu hayupo. Nirudi Jumanne. Nikamwambia sawa, nikarudi Jumanne tena. Niliporudi Jumanne, majibu tayari yashatoka. Tukachukua pale, kuna afande alinipigia simu kwamba yeye ndo atanichukua maelezo mimi na mtoto. Nikaingia naye kule akachukua maelezo yangu. Wakati anachukua maelezo yangu akaniambia kwamba akamhoji mtoto. Alipomhoji mtoto, mtoto anamuelezea, akamwambia mbona sasa majibu kwenye karatasi yamekataa kwamba mtoto hajafanywa kitu chochote. Nikamwambiaje hapana, mtoto wangu amefanywa kitendo cha kinyama na mimi mwenyewe ni shahidi, nimeona kwa macho yangu. Na bibi zake nyie pia wamefanyaje? Wamethibitisha. Maana kulikuwa kuna bibi yake pale akasema ni kweli mtoto nimethibitisha, mtoto kafanyaje? Ameharibika. Na mpaka alikuwa anatoa harufu sehemu za siri. Yule afande akasema inatokeaga majibu yanakataaga. Nikamwambia haiwezekani majibu yakatae. Akaniambia ndio hivyo inawezekanaga yanakataaga. Mimi nilitoka pale nikampigia mwalimu. Nikamwambia mwalimu, mbona mimi sielewi? Mtoto wangu ameharibika lakini nashangaa majibu yote yametoka kwamba mtoto hajaharibika. Akaniambia hiyo kitu haiwezekani kwa sababu mtoto ameharibika kabisa, ameharibika na ana michubuko. Maana daktari alivyosema ana michubuko mbele na nyuma amechanika. Akasema ngoja nakurudia. Sijajua mwenyewe aliongea na nani. Baadaye yule afande akaja tena kwa upole akaniambia kwamba alitofautisha majibu, kwamba majibu aliyotoa mwanzo yalikuwa ya mtu mwingine. Akaambia majibu ya Hadija ni haya hapa, mtoto wako kwamba kweli amefanyaje, ameingiliwa. Nilivyo pale kwanza alikuwa ananizungusha, Yule afande mtoto alivyochukua maelezo, afande wa Moshi anaitwa Afande Tuma.
Afande wa wapi? Central Moshi.
Sento Moshi, Afande Tuma. Nahisi kwamba kuna ujanja ujanja, kwa sababu wale maaskari wanafahamiana sana na ndugu wa mume wangu.
Au ameshaniambia.
Ndio, ndugu walishaongea kwamba ili swala liishie nyumbani, kwamba ni tulifanya ile liishe, tuende kwenye hospitali za private, mtoto kama kakutoka kaharibika apewe dawa atumie, liishie nyumbani, kwa sababu ni kesi hii ni kesi kubwa kwamba atapotea huyo baba wa mtoto atapotea, wanavyoongea kwamba ni jambo kubwa sana. Wakati tuko kule Sento, nikapigwa simu, nikaambia mume wako amekimbia. Nikaambia amekimbiaje? Akaniambia kuna kuku hapa alikuwa na kuku kama 23. Amewauza wote, amekimbia. Na alionunua hao kuku ni ndugu yake. Ndio alompa hela akanunua. Akampa hela yule mume wangu akaondoka. Ameharibika pakubwa. Kwa sababu daktari mwenyewe alimpitishia mpira nyuma, akamsafisha, na mbele pia alimsafisha, na akanipa dawa ya kupaka na ya kumeza, kwamba mimi niendelee pia kumsafisha mbele, niendelee kumpaka na dawa, kwa sababu ana michubuko mbele na nyuma amechanika. Anaitwa Asumani Ali Shemsanga. Naomba serikali nisaidie kupata haki ya mtoto wangu. Mhalifu akamatwe na awajibike na makosa yake. Na kingine naomba nisaidie. Hapa nilipo mimi sina chochote, yani kwamba nimenyang'anywa kila kitu, sina kitu. Niko tu na watoto. Nyumbani pale aliacha mifugo, mbuzi, bata na vitu vingine, lakini ndugu wamesema kwamba vitu wameviuza, mbuzi wameuza, wamemtumia mhalifu hela. Kwa hiyo mimi nina mtoto wangu na watoto wangu, hatuna kitu pale, wala sina changu tena.